Karibu Tuzo Online.
Mwalimu anatuchelewesha sana Pedro Gonçalves.
Mwalimu gani tena? Mwalimu Selemani.
Amnioni? Pedro Gonçalves anatuchelewesha, wallahi anatuchelewesha. Ukweli wa mpira unaonekana wazi.
Kivipi anawachelewesha?
Shekhe, plani aliyokuwa nayo mwalimu Zanzibar ilikuwa ni good plan ya kwanza kabisa tulioanza nayo ya mchezo, ambayo yao Shadrack Isaka Boka Medei Medei pale Kalinondo superb kabisa. Midfield yake alikuwa anacheza Mohamed Damaro. Hizi mechi mbili hizi, kama mwalimu angetuliza ubongo wake vizuri, akachanga zake vizuri, Simba wanakufa si kuanzia goli moja kwenda mbele, yani mbili tatu, angekuwa na hesabu tu anafunga na enjoy, kwa sababu Pacome yuko fiti, yule mtoto fiti anacheza vizuri, Zanzibar yuko fiti vibaya mno. Mwalimu anaenjoy kila moment ambayo anatakiwa afanye. Kule Zanzibar akatuangusha, timu inacheza vizuri kwenye ukuta, kaenda kufanya sabu, yani sabu ambayo haina hata ulazima.
Lakini simepata matokeo.
Au usiniambie, lakini matokeo yako wapi?
Simepata magoli mawili sare.
Mechi ile kule tumefungwa, hii hapa tumetoka sare. Yaani hapa tunashukuru kwa sababu sisi tumetoka nyuma goli mbili ujue. Kwenye dabi ya Kariakoo ukishatanguliwa goli hizi kuchomoa ni yalau yalau, Mtume Muhammad nisaidie.
Mbili.
Yaani hapo dua zinaongezeka hata kama ulikuwa umeenda kwa mganga na waganga milioni, lakini hapo lazima Mola wako mkumbuke. Dabi ukitanguliwa goli hizi, sasa mwalimu kule Zanzibar ushajua kwamba nilifanya sabu ya Izra. Izra akamaliza akawa na mchezo mbaya. Izra kumbuka, sio mchezaji wa kawaida, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri, yani kamaliza dabi vibaya ya mwisho. Kama kamaliza dabi vibaya, leo tuna siku tatu tunaenda kwenye dabi nyingine. Why unaenda kumwanzisha? Kwa nini? Yani haraka kinakuasha nini mwalimu mpaka unaenda tena unamwanzisha mtu muongeze pressure yake pale, kama alikuwa anataka kumuua Israel Mwenda afe kwenye mpira, watu wamkane, watu wasimpende, kumbe kijana watu tugea mafanikio kibao. Yao kaumia, alikuwa anatufanya sisi ni Israel Mwenda, lakini yao kapona, anacheza kwenye mbavu ya kulia, anacheza vizuri.
Kwa vipi awapishe kwa namna ambavyo mwenendo wake unaenda?
Mimi bwana, kusema la kweli, Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaongoza tu kwa alama 5 na hapa tunaendelea endelea, lakini kama tutawachekea Simba, na hili nalisema kwa viongozi wangu, kama tutawachekea Simba ligi hapa tutakuwa tayari sisi tushamaliza, sababu pointi 5 hizi tunakaza, tunatakiwa tuendelee kukaza, tukaze, tume meno kila mechi kwetu iwe fainali. Kombe la shirikisho la FA Simba watahitaji tena kukutana na sisi, wanaona wanatumudu kwa mwenendo huu wa ticha huu, squad kama haijui, yani mwalimu unakaje na timu zinakushinda, sababu inakushinda timu ya kuanza nayo, timu ya kuanza, timu dabi ya Kariakoo, yule pale kamkumbe limwili kama John Cena linajiongeza na halina watu nje, lile li John Cena lile la Simba kamkumbe lile ana babaisha babaisha hivyo hivyo kamkumbe kamkumbe, lakini nje hana watu.
Anaweza au anababaisha yule Johnson?
Yaani yule mwalimu wa Simba hana substitute, akianza na timu kamaliza, ujue kama leo alivyoanza ndio full squad, kamkosa mchezaji mmoja tu kwa timu yake Aula basi, na angekuwa na Aula inawezekana angemwongezea kitu kingine extra mile, lakini mwalimu wetu sisi ana vitu vingi.
Aura.
Huwezi ukawa na Depu, una Dube kwenye idara ya ushambuliaji, sawa, unashindwa kung'amua ng'amua, hapa nionjeshe nini, nionjeshe nini. Unajua unapotaka kupika kachori lazima ujue kukadiria chumvi, ujue kukadiria rangi, ujue kukadiria kiazi, kiazi kisiwe kichungu, si umenielewa? Unapotaka kupika pilau lazima ujue, yani si unajua manjumati, lazima uchanganye vitu. Sasa mwalimu ticha da.
Good. Tuame kwenye eneo hilo. Energy ambayo wameitoa wachezaji wa Simba, mlilalamikia kuhusiana na performance ya kina Chama. Leo wamemaliza tena 90 na wameonyesha kwenye energy ile ile.
Lakini nitakwambia Isaya, leo mtakuwa mashahidi, Simba second half hawakuwa na wakati mzuri sana, pamoja na kwamba tuliwapelekea moto, lakini walikuwa hoi. Yani kuna muda Simba alikuwa anasubiri kufungwa tu na Yanga, yani Simba alikuwa anasubiri tu kufungwa na Yanga, na either afungwe au alizue tu liwe penati pale, kaeka mbelu mbelu liishe, kwa sababu tunavyokwenda Pacome alikuwa anaenda. Leo umemwona Pacome Kamaliza na pumzi kubwa kuliko Chama Pacome. Ina maana Chama kuna muda yani tayari ile nani ilishashuka. Alipotiliwa tu Yao Kouassi, kwanza hakuwa tena madhara tena. Hakuwa tena na madhara. Hili swala bodi ya ligi walizingatie sana. Kupimana afya, sio kwa Simba tu. Tupimwe afya Yanga, wapimwe afya Simba. Tunapokuwa tunakutana, watu wasijiongeze, tupate utamu wa kila mchezaji katika kiwango chake. Hongera sana wachezaji wangu wa Young Africans.
Marefa kutoka Morocco tena hapo. Performance yao
Marefa mwanangu, kwanza wamenyooka. Wamenyooka sana. Kama kutakuwa na mapungufu basi moment chache sana.
Moja tu.
Yaani kuna moment moja ya Depu ambayo alikuwa kachukua mpira katika penalty box ile. Alafu kuna beki kamkumbe akamvamia yule beki mzito mzito wa Simba ule, sio anaitwa nani ule. Kamvamia Depu pale, refa alikuwa anatakiwa amalize tu ayakite kama ule wa Kenya.
Na wao walipata huko ya Diarra. Ya mwisho Diarra alimkuta.
Ile Diarra, ile Diarra kasevu kama Mbeya. Si ile kama Mbeya tu. Kasevu Diarra bonge la goalkeeper. Simba kuna namna dirisha dogo wamefanikiwa kumpata mtu anaitwa Rushine De Reuck. Kuna namna kwenye dirisha dogo wamempata Innocent Lwemba, japo kuna yule Ino kuna muda anakuwa dau, lakini kuna muda anatusumbua kweli kiwanjani.
Anasumbua sana
Na Simba wamempata Aula na Libasse Gueye. Sio, umeelewa? Wale wachezaji wameimarisha Simba kwa sababu Simba alikuwa na takataka nyingi.
Wachezaji kweli kwanza
Simba ujue na takataka nyingi, yani Simba alikuwa na uchafu kibao kwa timu yao.
Walikuwa kina Budu wale.
Yani Budo si nini nini, ule ulikuwa uchafu. Kidogo hapa wamepata pa kuanzia. Shida sasa, michezaji mingi inaonekana ni ya mkopo, wamekopeshwa. Wenye timu zao sasa wakishtuka kwamba mali zao wamepeleka mahali, wakachukua mali zao.
Ngapi hapa?
Mikopo naona kama minne hivi.
Kwa ile Ahmadi.
Ahmadi te mtu anakuja kudai na dawa deni ni kulipa. Itabidi mlipe watu wa watu warudi kwenye timu zao.
Kwa ulivyosikia wewe si una masikio mengi huko vipi?
Ana mastata kibao.
Vipi? Wanarudi au
Rushaina nimesikia watu wanachombeza Mamelodi wenyewe wanakwambia Rushaina anatakiwa aende kakahesabu pale.
Sasa washamsalisha miwili lakini.
Lakini Bobishi. Bobishi.
Rushaina anarudi.
Bobishi ile mimi najua Bobishi, najua. Najua vizuri. Na nani nimesikia huyu wa Jeruti. Yule mwingine Aula. Aula naye nasikia naye kuna mpango, kuna sehemu anaenda. Watu wamefika bei.
Sawa.
So waangalie kwenye hili dirisha. Ila wana Simba mnakera, mnajamba sana uwanjani. Leo mmejamba na yani mmejamba. Oya, kila aliyekana mwana Simba analalamika, mishuzi. Kwa nini mnatufanyia hivyo? Mkija uwanjani jamani, jikazeni kidogo, kina Mzaramo si nani. Wana Simba mnajamba sana.
Bwana wanasema mmebadilisha kwa Mzee Saidi.
Bonge la jumba la kifahari wanangu. Lile jumba inabidi sasa hivi Meja Isamuhyo liweke nembo ya Yanga. Nyumba ya thamani sana.